Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ODM wengi watakuwako mayatima, watakuwako mayatima. Si kauli yangu mimi, ni kauli ya Fred Gumo, ilikuwa ni nzito sana, hususan ndugu zetu wa pwani, viongozi wa pwani wengi walikuwa wanapigania koti la Raila, ndio walikuwa nikiyazungumza clip yangu iliyoisha. Na sasa hii wananchi wataangalia utendakazi wa mtu, hawaangalii chama, kwa sababu Raila Odinga si mwanademokrasia. Waliopigania section 2A ni kina Bamairis, kina Martin Shikuku, kina Orengo, kina Paul Muite, ni wengi tu. Lakini leo yanatushangaza kwamba ndugu yetu Sifuna yale anayozungumza, yeye ndo mkuu wa chama, anayozungumza ni yale yale anayoyazungumza nani? Raila. Raila aliwaambia anachosema Sifuna ndiyo chama. Lakini leo sisi twashangaa na Ali Hassan Joho General Secretary ama ni nani? Hebu sikizeni kidogo ndugu yangu huyu ana mawaidha kidogo atakuwa hapa ndugu yangu.
Maisha yao yende. Pili, ndugu yangu, kwa sahani, angalia habari ya ODM kuwa ndani ya serikali. ODM haipo ndani ya serikali, iko ndani ya serikali kinyume na sheria. Kinyume na sheria. Hata General Secretary wa ODM ambaye ndo msemaji wa ODM anakiri kuwa yale yanayofanyika katika nchi hii sio demokrasia. Sasa hawezi simama Hassan Joho na mtu mwingine akampinga General Secretary wake. Ushasikia bana ndugu yangu? Kwa hivyo yale yaliyokuwa yakiendeshwa katika nchi hii yaendeshwa kihawa kiubinafsi na urongo wa kusema kuna demokrasia.
kabisa, kabisa,
Na demokrasia bana, mkishapiga kura kile chama kinachoshinda huachwa kikafanya kazi kulingana na vile sheria inavyosema, na kikishindwa kufanya kazi huwa watu wanaitisha kura tu, watu wanachagua chama kingine kinaenda kinatawala. Lakini kila siku wewe mshindwa uko ndani ya wapata wewe hatujui wewe ni upinzani, hatujui wewe ndio serikali.
warudi kwa serikali,
Wananchi pesa zao zapotea, huduma hawapati, wewe wahudumikiwa wewe, alafu wewe watuambia sisi ni demokrasia. Kwa hivyo bana, watu wasome historia. Ushanielewa bana ndugu yangu? Nimekutajia watu wengi wampigania section 2A iende na wakaifanya nchi ifike ilipofika. Kwa hivyo huwezi kuambia ni Raila Odinga ndo alileta. Wewe kama wampenda Raila Odinga wewe, lakini kulingana na historia na ukweli wa mambo, watu wengi wameshiriki katika harakati za kuifanya Kenya ifike pale ilipofika leo, na bado wanashiriki. Angalia wewe wiki zinazokuja, hizi sheria zilizopitishwa za kuwanyanyasa Wakenya hawatakubali. Na Raila shazikwa. Sasa huyo Raila ndo bado yatutetea ama tujitetea wenyewe?
Shukrani. Ndugu yangu huyo amezungumza maswala mazito sana. Ndugu yangu Thabit amezungumza maswala mazito. Pili ni kwamba leo ni siku ya mashujaa. Siku ya mashujaa hino wangelimleta bibi wa General Madhenge, lakini wale walipigania wadhifa huu basi huwa hawatambulikani. Tuwatambulikana watu wenye sarakasi, watu ama viongozi wa kisiasa wa karne hii wenye sarakasi. Lakini bibi wa General Madhenge yuko wapi? Waliounganisha Kenya na mwambao huu wa pwani kina Sheikh Abdullahi Nasir wako wapi? Hawatambulikani. Sasa historia ya Kenya ni ya urongo, ndio kaona siasa zetu hazina mwelekeo. Leo wale waliounganisha pwani na Kenya, mbona Ruto hawatambui? Kabla Ruto hata Uhuru hakuwatambua, hata Moi hakuwatambua. Kwa nini? Sasa siasa zetu za urongo. Pili, ndugu zangu, ni mimi nashangaa na ndugu yangu kwamba leo kama Ali Hassan Joho yayazungumza yale, sisi niliwaambia Ali Hassan Joho pale yeye wala nyama, yeye na kina John Mbadi wanakula nyama, hawawezi kutoka. Na mimi naomba ODM ibaki vile vile, Kwa Bwana Sifuna, mikono wa Sifuna, ndipo kitajikomboa. Na mimi nawaambia ndugu zangu wabunge wa Pwani kwamba Sifuna atakaposimama kidete, nyinyi mtakwenda wapi? Ndio nikawaambia nyinyi ni mayatima, kwa sababu mmezoea kura za ndugu zetu walio Nyanza hapa Pwani. Hamwezi kutoka na wao kishiko la Sifuna, nyinyi mtamfuata kwa Lala Sanjo. Na Lala Sanjo yuko katika kazi yeye na mkataba na William Ruto. Sasa shida iko hapa. Kama kweli Ruto ataungana na kina Lala Sanjo, wewe Sarai utakwenda wapi? Ndio nikawaambia Sarai ni broker wa kisiasa. Hassan Sarai ni broker wa kisiasa, atakwenda wapi? Utapigania gavana? Hakuna. Itabidi unganishe mkumbo, umunge mkono Mheshimiwa Sharif Nasir, Abdul Samad. Itabidi wewe Hassan Sarai umunge mkono Abdul Samad kivyo vyote vile. Kwa hivyo Sarai wateka maji na kikapu. Ndio nikawaambia Sarai ashajua yeye, ndio maana yuakija hapa Mombasa yuaja mazishini, harusini. Hana siasa ya asubuhi wala usiku Sarai. Sarai ni broker wa kisiasa. Sasa hii ndio siasa ya Pwani itakuwa tamu. Kwa sababu hawa wamezoea kulewalewa na koti la Raila. Koti la Raila lishafikiwa. Simu ya Raila ishazimwa. Sasa mtampigia nao, ukimpigia Raila yalia du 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 du, hakuna. Kwa hiyo sasa hii wanachama wa ODM ndani ya Mombasa ama Pwani ni mayatima waliozoea kushikwa mkono na Mheshimiwa Raila. Ndio maana Sifuna anataka kukijenga hiki chama na ndugu yake Babu Owino. Pili, siasa za Pwani zitabadilika ndugu zangu, hatuna maendeleo yoyote. Leo William Ruto amtishia nani? Sifuna. Na Sifuna ndio General Secretary wa ODM. Ruto ni nani? Ni UDA. Wapi kwa wapi? Kwa hiyo rais, wewe kumaanisha hutaki vyama vingi wala hutaki ugatuzi. Kweli kama kweli Raila Odinga alikuwa yuajali ugatuzi, matibabu yangeliboreshwa katika hospitali. Kipi kilichomtoa kampeleka India? Kama angekuwa kwa matibabu hapa ni mazuri, Mheshimiwa Raila kweli angekwenda India? Kumaanisha rais wewe ndio umefeli. Matibabu yako wapi hospitali? Kama leo capitation hakuna mashule, kweli wadali elimu, ugatuzi uko wapi? Pesa ziko wapi? Kwa hiyo William Ruto ndiye unaifelisha ugatuzi wa Kenya. Fungueni macho, kwa sababu kama leo ungekuwa hospitali ameboreshwa madawa nini, Raila angekwenda hospitali nje, angetibiwa hapa hapa Kenya. Lakini ugatuzi rais ndio anaumaliza. Kitu cha mwisho ndugu zangu ni kwamba leo nakuta kina Mishiboka wanalizana kwa sababu ya Raila. Magavana wanalizana kwa sababu ya Raila. Sasa nyinyi mtakwako wapi kisiasa? Mtakwako wapi kisiasa? Mimi nawaambia fomu ni Kalonzo Musyoka na ndugu yetu Riggy G. Hapa hapana shida wala hapana shaka, kwa sababu kura za Mount Kenya ziko intact. Na kule Luo Nyanza kushagawanyika. Kalonzo ndio atakayekuwa rais the sixth. Kalonzo Musyoka ndio rais wa nchi ya Kenya 2027, hamna shaka. Kwa sababu William Ruto amepaniki sasa. Na tunakwambia Riggy G, Riggy G tunakwambia njoo Mombasa, tunahitaji mkutano mmoja wewe Riggy G. Ndugu zanguni, kuna hatari kubwa sana ndani ya Lamu. Kama mtajipanga ndugu zangu wa Lamu, mtapangwa. Lazima mshikane ndugu zetu wa Lamu. Lazima mshikane ndugu yangu Albert. Ndugu yangu Yusuf Abubakar lazima mshikane. Ndugu yangu Nana Mota lazima mshikane. Ndugu yangu Captain Ruwaida lazima mshikane. Ndugu yangu Shakila lazima mshikane. Bila hivyo Lamu mtaipoteza. Kwa sababu matatizo ya Lamu mnayajua ni wenati wa Lamu kindakindaki. Na sisi tunakwambia Mheshimiwa Governor wa Mombasa, kunahitajika sehemu ya Mombasa County leo, angalia barabara zikoje, uongozi wa ODM. Leo maward administrator wanati wenyewe hakuna. Kama ugatuzi wasema wenyeji wenyewe wafaidike. Naambia Changamwe ward administrator mmoja mwanato wa Changamwe ni nani? Ward administrator Mjomvu ni nani? Old Town Sasa Raila alikuwa kwa ametufunika sisi kwa kama mabonzo. Kwa hivyo Raila kuondoka kwa Raila ni nafuu kwa mpwani, Mheshimiwa Abdulswamad. Lakini leo mwalia, oh, Raila sijui baba sijui nini, zaka zishafika. Sasa kama Raila ameenda, nyinyi mwalia kiasi hiki. Chief Kadhi wetu ameenda, hatukuona yoyote akilia kiongozi wa kisiasa kina Aden Duale wala kina nani, wala hatukuona mazishi ya Chief Kadhi, hata makamu wa rais hatukumuona. Jamani, hebu tuweni wa kweli, siasa tutakuwa kweli, lakini kama siasa ni za utapeli, hatuendi mahali popote wala hatutafanyika. Haitakuwa kama Singapore, itakuwa kwa mambo ni haya ya wasonga mbele wavutwa nyuma. Shukran sana.